Joga Bonito, pira Joga Bonito, pira Gamondi ni hatari kweli kweli. Kipindi cha kwanza El Merreikh bwana walikuwa wanazuia kwa idadi kubwa sana ya wachezaji wakiwa na back three, wakiwa na mpira, wakipoteza mpira wale ma wing back wao wote wawili wanarudi, wanakuwa mabeki watano, wana viungo watatu. Kwa hiyo Yanga wali struggle sana kuweza kuivunja ile defense yao kupitia katikati. Kipindi cha kwanza mashambulizi mengi sana alikuwa anapitia pembeni. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, mwalimu kipindi cha pili akabadilisha mfumo kutoka kwenye 4231 akaenda kwenye 433. You see, baada ya ingizo la Kennedy Musonda akamtoa Mudathir, Aucho akabaki kama namba 6, and then tunamzungumzia Pacome Zouzoua na Max wakarudi kama namba 8 wawili, kisha Aziz Ki akarudi upande wa kushoto, afu Musonda akaenda upande wa kulia na Mzize akasimama pale. Mwalimu alihitaji watu waongeze momentum, kasi, utashi, ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Goli la kwanza linatokea from nowhere, Pacome Zouzoua anapiga pass, tunasema ni free kick, lakini ilikuwa ni telling pass, pass ambayo inaongea, inamkuta Musonda anaweka, na baada ya pale wananchi walikuwa wameamka zaidi. Unaona Aziz Ki anapata nafasi dakika chache zilizofuata anagongesha mwamba, lakini pia inapatikana nafasi nyingine kwa Clement Mzize anafunga goli. Kwa hiyo wananchi quality yao imeweza kuonekana, wamepata ushindi wa magoli 2-0, wanarudi nyumbani Tanzania kuweza kumaliza mchezo.
Na mchezo wa pili tutarajie mabadiliko yoyote kutoka kwa Al Merreikh ama matokeo yanaweza kuwa ndio yamekamilika hapa hapa ugenini?
Nadhani mpaka sasa hivi, yes, na uheshimu mpira wa miguu, lakini mpaka sasa hivi Yanga wana asilimia 80 ya kuweza kusonga mbele. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana.